Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Malengo ya Mungu yamepita uelewa wetu wakati tunapopitia mambo magumu. Na ninajua sasa hivi baadhi yenu mnapitia mambo magumu magumu sana, na hamwezi kuelewa, hamuelewi, na inaonekana si haki. Mtumaini Mungu na utende mema. Nafikiri kwamba unaweza kufanya uamuzi mapema kabla hujaumizwa kuhusu vile utafanya. Na nafikiri inafaa kuwa sehemu ya maisha yetu na Mungu, kwamba wakati wote tunaomba, Mungu, ikiwa nitaumizwa au nitakapoumizwa, nisaidie kuitikia hali hiyo vizuri. Mtu anaponikosea, nisaidie nisikasirishwe na jambo hilo. Kuwa tayari kusamehe. Katika Habakuki 3:16-19 inaanza hivi na anasema, nikasikia na tumbo langu likatetemeka, midomo yangu ikatikisika kwa sauti ile, ubovu ukaingia mifupani mwangu, nikatetemeka katika mahali pangu, ili nipate kuingoja siku ile ya dhiki, kundi lao washambuliao wakweapo juu ya watu. Habakuki alijua kwamba walikuwa karibu kushambuliwa na adui mkubwa, na alijua kwamba kulikuwa kunakuja shida, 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 na alitetemeka na kutikisika. Wangapi miongoni mwenu mnajua wakati mwingine unaposema umekwenda kumwona daktari na anakuita na anataka uingie ndani kupata ushauri haraka iwezekanavyo, unaanza oh. Unaweza kuingiwa na woga na wasiwasi kabla hujafika huko. Hebu angalia uamuzi aliyoufanya Habakuki kabla adui hajafika hapo. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Tabu za mzeituni itakuwa bure na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Kwa maneno mengine, haijalishi hali ni mbaya kiasi gani, nitachagua kumfurahia Bwana. Jamani, tunaweza kufanya uamuzi mapema kwamba haijalishi nini kitatokea, tutamfurahia Bwana. Je, niwaambie kitu hamtakipenda, lakini bado nitawaambia tu kwa sababu ni kweli. Wakati wote kila kitu hakitakuwa kama vile mnavyopenda kiwe. Karibuni kwenye maisha halisi. Hii si sinema, si tamthilia ya mapenzi. Watu ni wabaya, ni wabinafsi, wanajipenda wao wenyewe. Watakutumia vibaya, utaumizwa, lakini bado unaweza kujichagulia. Huna haja ya kuwachukia watu kwa sababu ni wabaya. Unaweza haswa kuwahurumia na kuwasikitikia. Na hivyo ndivyo tunavyopaswa kufanywa haswa. Nilifikia wakati kuhusu baba yangu ambapo nilihisi vibaya kwa ajili yake kwa sababu hakuwahi kuwa na maisha. Hakupata mwanzo mzuri, hakufundishwa vizuri. Na hiyo haimaanishi kwamba yale aliyofanya yalikuwa sawa. Hayakuwa sawa, na yeye alijua kwamba hayakuwa sawa. Lakini hakuwa na maisha. Alipoaga dunia hakukuwa na mtu wa kuhudhuria mazishi yake. Hakuna aliyejali, hakuna aliyemkumbuka. Yote aliyopata katika maisha yake yalikuwa ni majuto. Usipoteze maisha yako na kufikia umri wa miaka 90 na kutazama nyuma na kukosa kizuri isipokuwa majuto. Kuwa na kitu ambacho unaweza kukitazama baadaye na kuweza kukifurahia. Nitafurahi kwa sababu Bwana Mungu ni nguvu zangu na chanzo changu cha ujasiri, ndiye jeshi langu lisiloshindwa. Ameifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu na ananifanya nitembee kwenda mbele na ujasiri wa kiroho kwenye mahali pangu palipoinuka. Na hivi ndivyo Biblia Amplified inavyosema mahali palipoinuka ni nini? Changamoto na uwajibikaji. Jamani, sitaki nirudie kufanya hivyo tena. Jifanye kana kwamba umeelewa. Usiupoteze uchungu wako. Hicho ndicho kichwa haswa cha ujumbe wangu leo. Kila mtu huumia. Kila mtu anataka kuponywa. Lakini si kila mtu yuko tayari kumsaidia mtu mwingine. Na ninaamini kwamba kuna lengo katika yale yanayotokea maishani mwetu. Sidhani kwamba Mungu ndiye hutuumiza, lakini nafikiri kwamba wakati mwingine anaweza kutuokoa mapema kuliko kile anachofanya. Wangapi wenu mnafikiri anaweza kufanya hivyo?
Na wakati mwingine inachanganya sana, kwa nini hafanyi hivyo? Ikiwa unaweza kuniokoa sasa, kwa nini unanifanya nipitie haya kwa mwaka kabla hujaniokoa? Kwa sababu kusema kweli, sisi ni kama watoto. Na unajua wakati mwingine lazima uwaruhusu watoto waumie kwa muda kidogo, kama kulipa gharama kwa yale waliyotenda. Kwa nini? Kwa sababu unawapenda na unataka wajifunze kutorudia tena. Amen. Kwa hiyo, ikiwa nimejitia katika shida mwenyewe kupitia kukosa maarifa au kufanya uamuzi mbaya au kutotii au chochote kile, wakati mwingine kitu bora zaidi ambacho Mungu anaweza kunifanyia si kuja na kuniokoa kwa haraka kutokana na jambo hilo, lakini hebu nijifunze somo fulani. Kwa sababu wakati wote unapata uzoefu kupitia kwa mambo unayopitia. Na ninataka kuambia leo kwamba Mungu anatafuta watu wafanye kazi katika ufalme wake, lakini anataka watu wenye uzoefu. Amen. Unaweza kuwa na digrii 5 na usiwe na thamani kama mtu asiyekuwa na digrii lakini ana uzoefu wa miaka 5 au 10. Maisha yangu yamepotea tu. Ndiyo, si lazima iwe hivyo. Unajua Yesu alipowalisha watu 5,000 hakukuwa na chochote kilichosalia bali makombo na vipande vichache tu. Katika Yohana 6:12 alisema, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Na ninaamini hivyo ndivyo Mungu anataka kusema maishani mwako leo. Anataka kukusanya vipande vyote, kuchukua vipande vyote vidogo vilivyosalia ambavyo unahisi si vizuri, mambo haya yote unayohisi yamepotea katika maisha yako. Anataka uyakusanye yote na useme, ndiyo haya Mungu, ikiwa unaweza kufanya chochote na shida hizi, ni zako. Atavichukua hivyo vipande vyote vilivyovunjika vya maisha yako na atatengeneza kitu kizuri kutokana navyo. Na kwa neema yake atakufanya uweze kutumia kile kilichokuwa uchungu kwako kama faida kwa mtu mwingine. Kile unachopaswa kufanya ni kufikiria kwa dakika moja. Ikiwa mnapenda mafundisho yangu, mnajua kwa nini mnayapenda? Kwa sababu si kusoma kitabu tu na kupanda hapa na kuanza kuhubiri. Uzoefu ni tofauti iliyoko katika theolojia kavu iliyokufa na kuhubiri kwa upako. Mnataka nirudie nilivyosema? Uzoefu ni tofauti iliyoko katika theolojia kavu iliyokufa na kuhubiri na kufundisha kwa upako kunakobadilisha maisha yako unapokusikia. Ndio maana watu wawili wanaweza kuhubiri ujumbe mmoja, na ikiwa mmoja wao aliandaa mahubiri aliyoyapata kwenye kitabu fulani, basi unaweza kulala na unaweza kusikia ujumbe huo huo, maneno yale yale yakihubiriwa na mtu ambaye ameishi maneno anayohubiri na amepitia hayo, na ukawa ujumbe motomoto na ukapenya ndani ya moyo wako na kuyabadilisha maisha yako. Na ninawaambia ukweli, mimi sijaribu kufundisha juu ya mambo ambayo sijui lolote juu yake. Hivi majuzi mtu mmoja aliniambia, nafikiri ungefundisha mfululizo wa mafundisho juu ya kitabu cha Ufunuo. Nikasema hapana, sifai kufanya hivyo. Sifai kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu sikielewi. Na ninajua ni muhimu, na mimi husoma Ufunuo kwa sababu Biblia inasema umebarikiwa unapofanya hivyo. Lakini kuna nadharia nyingi sana juu ya nyakati za mwisho. Na nitawaambia nadharia yangu ni ipi. Muwe tayari kwenda wakati wowote. Namaanisha, kwa nini tunataka kujua? Yani, wakati namaanisha Paulo alidhani alikuwa akiishi siku za mwisho. Pia sisi sote tunasema Yesu atarudi upesi. Yani ninajua kitu kimoja, kama Paulo alikuwa akiishi siku za mwisho, sasa basi ni siku za mwisho kabisa sasa. Na kwa hiyo sijui ikiwa Yesu atarudi wakati wa uhai wangu, lakini nitawaambia kile kinachonifurahisha. Anaweza kuja kunichukua usiku wa leo na niko tayari kwenda. Na hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuishi. Hungetaka kuishi na kusema, Bwana we, unajua ninataka Kupata moja ya mafundisho ya mfululizo wa Ufunuo ili niweze kujua Yesu atarudi lini, ili niweze kuharakisha na kujitayarisha endapo atarudi karibuni. Hapana mpendwa, lazima tuishi tukiwa tayari, si kujitayarisha. Ishi ukiwa tayari. Usiogope kufa, sisimuka kuhusu kwenda mbinguni. Hapo ndipo maisha kwa kweli huanza. Na Yesu atarudi upesi. Na huu si wakati wa kufanya maovu na kutofanya kile Mungu anakuambia ufanye. Na huu ndio ukweli pekee. Tunaweza kuanza hapa wikendi hii kwa kumsamehe kila mtu aliyewahi kutuumiza na kufanya uamuzi na kusema nitaishi maisha yangu bila kuwakasirikia watu wanaoniumiza, na yamkini hata hawajui kile wanachokitenda. Nitatenda yale Mungu anasema na nitawaombea, kwa sababu sitaki waende motoni, nataka waokolewe na ninataka waishi maisha mazuri. Na ukianza kufanya hivyo, ibilisi itabidi akuondokee, kwa sababu itakuwa kazi ya kukudhibiti maisha. Kuna moto wa Roho Mtakatifu unawaka hapa siku ya leo. Sasa niko katikati ya mahubiri 20 na sijui ninafanya nini. Acha matatizo yako yageuke kuwa huduma yako. Unajua, nilikuwa nikiongea na msichana fulani juzi na maisha yake yaligeuka kuwa kitu kingine tofauti na alivyofikiria yangalikuwa. Namkumbuka kabla hajaolewa na alionekana kana kwamba angekuwa mhubiri mzuri sana, na alitufanyia kazi kwa muda katika huduma yetu ya magereza, na akaolewa na akajaliwa mtoto wa kike, na binti yake wa kwanza alikuwa na ugonjwa wa kupooza ubongo, na zaidi ya haya alikuwa na ugonjwa wa autizimu. Na kwa hiyo alikuwa bila shaka na mwanzo mgumu. Alikuwa na mvulana mdogo, walimwambia na autizimu, na akapinga na kusema hapana, hana, sikubali hilo. Na akaishia kuwa sawa, lakini badala ya kuwa na uchungu na chuki kwa sababu maisha yake hayakuwa kama alivyodhani yangekuwa, basi sasa akaifanya kuwa huduma anajaribu kufanya kazi kwa kushirikiana na makanisa mengi iwezekanavyo, kuwasaidia kuanzisha mradi maalum, chumba maalum, na kutafuta watu wa kujitolea watakao watunza watoto wenye mahitaji maalum Jumapili asubuhi, ili wazazi wawe na muda wa kupumzika kwa wiki na kuketi kanisani pamoja. Kwa sababu angalia, unapofikiria, sijui hilo liko vipi kwa sababu sijawahi kukabiliana nalo kamwe. Lakini anachukua, angalia, unapochukua kitu kibaya na kukigeuza na kujaribu kufanya kitu kizuri kwacho, basi hilo litaondoa uchungu wako mwingi. Hiyo haimaanishi kwamba bado si vigumu pale palipo na siku, lakini unajua, ninatumia yale yaliyonipata kujaribu kuwasaidia watu wengine, kwa sababu nimeona kile Mungu anaweza kufanya katika maisha yako ikiwa utafanya mambo kwa njia yake. Ulimwengu unaona mambo kwa njia tofauti na hawaelewi kwamba unaweza kukumbwa na janga na ukaibuka ukiwa mshindi, kwanza bora zaidi kuliko ulivyokuwa kabla hujakumbwa na tatizo hilo. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Jamani, huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Anaweza kuchukua janga na akaligeuza kuwa baraka. Unaona, kuna mambo mengi ambayo siyajui, lakini nawaambia kuna kitu kimoja ninachokijua na ninakiamini hicho. Sihubiri tu, ninaamini kwamba ikiwa tunataka mapenzi ya Mungu na tunampenda, basi atachukua kila kitu kinachotupata na kukigeuza kwa ajili ya wema wetu. Ninaamini hilo. Baadhi ya watu wanaonifanyia kazi na watu tunaotangamana nao, tuna msemo tunaotumia: hili litaenda vizuri tu, hili litaisha vizuri tu. Jamani, chochote unachopitia sasa hivi, ikiwa utafanya mambo kwa njia ya Mungu, basi kitaisha vizuri. Sasa siwaahidi chochote watu wasio watiifu, lakini ikiwa uko tayari kumpenda Mungu na kutenda kile anachokwambia utende. Jamani, na wikendi hii tunazungumzia kuhusu jinsi ya kuwa bora na sio kuwa na uchungu, kuungua lakini si uchungu. Na hiyo inamaanisha kuachilia takataka yote ya zamani na usitoe vijisababu.
Hamjui kile walichonifanyia, hamjui jinsi ilivyo vigumu. Ninajua jinsi ilivyo vigumu. Mungu hatupatii upako ili tufanye mambo yaliyo rahisi. Tuna nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yetu kwa sababu tunaweza kufanya, nisikilizeni, tunaweza kufanya chochote anachotuambia Mungu tufanye kwa sababu anatusaidia kukifanya. Unaweza kusamehe. Sawa, katika Wakorintho wa pili 1:3-4. Haya ni maandiko safi sana hapa. Sikilizeni. Ahimidiwe, asifiwe na kuinuliwa Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote. Sasa tunafikia kifungu cha 4. Atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa hiyo anasema nini hapa? Ni kama anasema ndiyo, unapokuwa katika shida, una Mungu wa faraja zote unayeweza kumuita. Mungu wa rehema na faraja, na atakuja akufariji. Na ndiyo anataka uhisi vizuri, lakini kuna lengo kuu zaidi. Anataka kukufariji. Anataka umeumizwa, anataka kukuponya. Sasa anataka uende ukamsaidie mtu mwingine. Na anakutaka wewe kwa sababu imekubidi uone na kupitia kile Mungu atakayokufanyia. Sasa umeidhinishwa na kuandaliwa kwa uzoefu wa kwenda na kumwambia mtu mwingine kwamba Mungu anaweza kukufariji katika hili. Yeye anaweza kukuvusha katika hilo. Na atakuamini si kwa sababu unamshawishi, lakini kwa sababu kuna upako maishani mwako, kwa sababu ya yale uliyoyapitia. Unapopitia mambo fulani, unatoka hapo ukiwa na upako. Jamani, yule mwanamke aliyeipaka mafuta miguu ya Yesu, ilibidi aivunje ile chupa. Lazima kuvunjika fulani kutekelezwe ndipo mafuta ya upako yaweze kumwagika. Ukichunguza jinsi walivyopata mafuta hayo ya upako, yalitokana na punje ambazo hazikuwa na budi ya kusagwa, ndipo mafuta yaweze kupatikana. Na wakati mwingine miili yetu lazima ivunjwe vunjwe, ndipo Mungu aweze kufikia yale mazuri yaliyo ndani yetu ambayo yatawasaidia watu kweli. Amen. Je, mara ngapi sote tumemwambia Mungu hili litaniua? Siku moja hatimaye niligundua, mnajua nini? Kusema kweli ni kweli. Linaniua kweli ili Kristo aishi ndani yangu. Mnanisikia? Oh, siwezi kulivumilia hili. Ndio unaweza. Kama uwezi usingekuwa unalipitia sasa. Sawa, Mungu anakufariji na Mungu anakutarajia ufanye nini? Anatarajia ugeuke sasa hivi na umfariji mtu mwingine. Aise, Mungu hatuponyi ili tujikalie tu na tujihisi vizuri. Kuna lengo kwa ajili yako. Ikiwa kungekuwa na lengo kwa ajili yako, basi ungekuwa tayari haupo hapa na ungekuwa katika makao yako mbinguni. Sijali wewe ni mtoto kiasi gani au mzee kiasi gani, Mungu ana lengo kwa ajili yako. Ikiwa uko hapa, Mungu ana lengo kwa ajili yako. Na kwa hivyo badala ya kumtazama mhubiri wakati wote na kumgoja afanye kitu, unahitaji kutafuta ni nini Mungu anataka ufanye na ujishughulishe kukifanya. Na yamkini haitakuwa huduma ya jukwaa, na afadhali umuombe Mungu isiwe huduma ya jukwaa. Lakini hebu niwaambie kitu, kila mmoja wenu anaweza kumsaidia mwingine. Kila mmoja wenu anaweza kumsaidia mwingine. Kila mmoja wenu anaweza kumfanya mtu mwingine atabasamu. Unaweza kuyaboresha maisha ya mtu mwingine, na utakapofanya hivyo, utafurahi sana mpaka usijue kile utajifanyia. Lengo la Mungu limepita ufahamu wetu tunapopitia mambo ambayo ni magumu. Na ninajua sasa hivi baadhi yenu mnapitia mambo magumu magumu sana, na hamwezi kuelewa, hamuelewi, na inaonekana si haki. Mtumaini Mungu na utende mema. Unajua, sijui kama mlilitambua hili au hamkulitambua, lakini nilianza kuona katika maisha yangu kwamba nitakuwa na shida kubwa sana na sikuweza kujisaidia. Hakukuwa na kitu au njia, sikujua njia ya kutatua shida yangu. Lakini wakati sikuweza kutatua shida yangu, Mungu alikuwa ananitumia kuyatatua matatizo ya wengine. Sasa hilo linaudhi kiasi. Ni kama Sawa, kwa nini unaniacha niwasaidie watu wengine wote na siwezi kujisaidia? Ni rahisi sana. Mungu hataki tujisaidie wenyewe. Anataka tusaidiane. Amen. Na kwa hivyo hivi ndivyo inavyokuwa. Nikikujia na kukusaidia, basi Mungu ananijia na kunisaidia. Lakini ikiwa ninajaribu kujisaidia mwenyewe na sina muda nanyi, basi nitaishia kupoteza muda wangu na sitasaidiwa kamwe. Je, mnaelewa hilo? Kwa hiyo ikiwa una tatizo sasa hivi, usijaribu kulitatua mwenyewe. Namaanisha fanya kama Mungu anavyokuonyesha ufanye. Lakini kuwa baraka kwa mtu mwingine, kama tunaweza kuanza kujifanya kama Wakristo halisi. Namaanisha tunahitaji kuanza kufanya hivyo. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Je, tunawezaje kuushawishi ulimwengu? Kila mtu ambaye ni Mkristo, nenda huko nje na mkapendane. Wapende adui zako, wapende kaka na dada zako wanaoamini. Wasamehe watu wanaokuona kuwa takataka. Wabariki, wasaidie wanapohitaji kusaidiwa. Yusufu aliumizwa, alipokea uponyaji. Na hivyo alifanya nini? Aliwasaidia watu wengine. Mwanzo 50:18 hadi 21. Ndugu zake wakaenda tena wakamwangukia miguuni wakiungama wakasema, tazama sisi tu watumishi watumwa wako. Hawa ni wale ndugu waliomuuza. Lakini Yusufu aliwaambia, naomba mwelewe hili kanisa, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Yeye ndiye anaweza kulipiza, si mimi. Kwa maneno mengine, niko katika wadhifa ambao ninaweza kuwalipiza. Lakini hiyo si kazi yangu. Nina jambo moja la kufanya, na hilo ni kuwabariki. Mungu atashughulikia hayo mengine yote. Halo, nina jambo moja la kufanya, na hilo ni kuwabariki, na Mungu atashughulikia hayo mengine yote. Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Hebu angalieni sehemu iliyosalia ili itokee kuokoa taifa kubwa, watu wengi kama ilivyo leo. Ilibidi Mungu amweke katika wadhifa ambao hatakuwa katika wadhifa wa kufanya tu, lakini angekuwa na uzoefu wa kutosha wa kufanya hivyo. Kusimamia nyumba ya Farao wakati wa njaa, na katika mchakato huo kuweza kuitunza familia yake mwenyewe ambao alimtendea mabaya. Jamani, Mungu ni mwerevu sana kuliko jinsi tulivyo werevu. Unajua Ruth aliumizwa wakati mumewe alipofariki na shemeji yake vile vile. Na wakati mama via wake Naomi ambaye alikuwa Myahudi na Ruth alikuwa Moabu, alimwabudu Moab. Na kwa hiyo Naomi alipoamua kwamba kwa vile sasa mumewe amefariki na waume wa wakaza wanawake wawili wamefariki ambao walikuwa watoto wake, aliamua atarudi kwao huko Yuda, na akamshauri Ruthu Moabu arudi kwao, kwa sababu alisema, sina chochote, ni maskini, sina cha kuwapa, siwezi kuwatunza. Lakini Ruthu alichagua njia ngumu zaidi. Unajua jinsi ilivyo vigumu kumpata mtu yeyote atakayechagua njia ngumu? Musa alifanya hivyo. Inasema aliamua kuvumilia mateso na ndugu zake kuliko kuishi kama mwana wa Farao. Aliacha maisha ya kifahari ili aweze kutenda kile Mungu alimtaka atende na awe katika nafasi ya kusaidia watu. Basi Ruthu aliamua kubaki na mavya wake, na hawakuwa na chakula, ilimbidi akusanye mabaki ya mavuno shambani ili aweze kupata hata chakula. Alichagua njia ngumu kwa sababu aliamini hivyo ndivyo Mungu alimtaka afanye. Na akasema, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Ndio, aliishia kuolewa na jamaa tajiri sana katika nchi hiyo, na akaja kutokea kuwa mtu wa ukoo wa Yesu Kristo. Si thawabu mbaya hiyo, amen. Unajua, uchungu wetu unaweza kuwa na lengo ikiwa tunatii kile Mungu anatuonyesha tutende. Hawezi tu kukitumia kwa faida yetu, lakini pia kwa faida ya wale walio karibu nasi.
Acha uchungu wako uwe faida kwa mtu mwingine.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.